Hii ni taarifa maalum. Rais Samia Suluhu Hassan Novemba 20, 2024 amekagua eneo lilipotokea ajali ya kuporomoka kwa ghorofa katika kata ya Kariakoo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam na kuelezea kutoridhishwa na ujenzi wa jengo hilo na kusema lilikosa usimamizi. Aidha, Rais Samia ambaye aliongozana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mawaziri wengine, akizungumza na wananchi waliokusanyika eneo hilo, alisema kwa kuangalia hali ilivyo, unajua kwamba hakuna usimamizi hata kama kulikuwa na kibali ya kujengwa kwa jengo hilo. Alisema janga hilo limekuwa kama kengele kwa serikali na kwamba tume iliyoundwa itasaidia kuhakikisha kwamba tukio hilo halitajirudia tena. Pia uwapo wa tume hiyo ya watu 20 iliyoundwa na Waziri Mkuu kufuatia agizo lake itaweza kutambua majengo hatarishi na kushauri ipasavyo serikali kuhusiana na usalama wa majengo ya eneo hilo. Pia alisema pamoja na taarifa mpya wataangalia na taarifa za zamani kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi za kiusalama. Aidha, Rais Samia alisema kwamba mtaa huo utaendelea kufungwa kuepusha madhara zaidi, kwani baada ya uokozi kinachoendelea sasa ni kusafisha eneo hilo. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mitambo mikubwa imefika ambayo itakuwa inaondoa jengo hilo ghorofa kwa ghorofa mpaka wafikie chini na kuhakikisha kwamba wanasalimisha bidhaa na kama kuna watu waliobanwa wanaopolewa na kusitiriwa. Rais Samia aliwashukuru wananchi kwa ustaarabu wa hali ya juu walioonyesha kwa kutovamia mali na kuhangaika nazo, na badala yake walihangaika na kuokoa watu. Alisema pamoja na kupoteza Watanzania 20 kutokana na ajali hiyo, huku watatu wakiwa bado hospitalini, hali ya uchumi wa maeneo hayo imeyumba na kuagiza kwamba maeneo ambayo ni salama yafunguliwe, huku mtaa ambao umetoka ajali ukiendelea kufungwa kupisha usafi. Aidha, rais alisema anawashukuru waokoaji wote wanaoendelea na zoezi hilo na kusema kwamba wakishalikamilisha atawaita Ikulu kwa ajili ya kuwashukuru inavyostahili. Naye Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga alisema katika taarifa yake kwamba walitumia akili katika kukabiliana na hali ngumu iliyozunguka ajali hiyo, kuta za ndani ambazo zilikuwa ni kikwazo na pia masuala mengine muhimu yaliyokuwa yanahusisha kuchorongwa ili kuwafikia waathirika. Katika operesheni hiyo, taasisi za binafsi na serikali zilishiriki, huku makampuni na watu wenye migodi wakitoa msaada wa kiufundi ili watu waliofukiwa na vifusi hivyo waweze kuokolewa. Baada ya kuzungumza na wananchi na kutembelea eneo la Kariakoo, Rais Samia alitembelea hospitali ya Muhimbili na kuzungumza na waathirika ambao walitambulishwa kwa jina la Jonas, Linda na Norbert. Waathirika hao wote walimshukuru Rais Samia kwa upendo wake na kwa jinsi serikali yake ilivyosaidia kufanikisha kuokolewa kwao. Rais Samia ambaye alikuwa safari alifika moja kwa moja eneo la ajali alipowasili nchini ili kukagua na kutoa maelekezo jinsi ya kukamilisha operesheni ya uokoaji katika eneo hilo.